Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Leo naendelea kutoa elimu ya kiganja, elimu ambayo ni nzuri na ina manufaa makubwa kwa kila mtu. Kupitia kiganja chako unaweza ukaona mapitio yako na maisha yako kwa ujumla. Hiko kiganja chako kina mistari. Kila mstari una maana yake na una sifa zake. Kwenye hicho kiganja chako kuna mstari wa maisha, kuna mstari unaonyesha akili yako jinsi ilivyo, kuna mstari unaonyesha upendo wako, kuna mstari wa keria, kazi zako, kuna mstari wa mafanikio, lakini pia kuna mstari wa ndoa. Hivyo kila mstari utaonyesha mapitio yake kulingana na shepu yake ilivyo katika kiganja chako. Leo nazungumzia mstari wa maisha. Mstari wa maisha kwenye hii picha ni huu wenye rangi nyekundu. Huu ndio mstari wa maisha, mstari ambao upo karibu na kidole gumba cha mkono. Huu mstari unaonyesha maisha yako jinsi yalivyo, unaonyesha mapitio yako kuanzia utotoni mwako mpaka mwisho wa maisha yako. Na huu mstari unatofautiana sana kwenye kiganja kimoja cha mtu na kiganja cha mtu mwingine. Watu ambao wana mstari kama huu wa maisha, ambao mbele kama una matawi, inamaanisha kwamba hawa watu watahama kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Ukiona matawi kama haya kwenye mstari wako wa maisha kwa mbele, ukiangalia, ukiona matawi tu, basi ujue wewe katika maisha yako utahama huo mji unaokaa na utaelekea mji mwingine. Watu ambao kwenye mstari wao wa maisha kuna mafundofundo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hii ina maana kwamba watakutana na changamoto kuanzia mwanzo wa maisha yao mpaka mwisho wa maisha yao. Fundo ukiliona kwenye mstari wa maisha inamaanisha hiyo sehemu ina changamoto sana katika maisha yako. Sasa itategemea na hilo fundo lipo sehemu gani. Kuna wengine fundo liko mwanzoni, kuna wengine fundo lipo katikati, kuna wengine fundo liko mwishoni. Sehemu yoyote kwenye mstari wako wa maisha inawezekana likawa fundo, na sehemu hiyo ikifika tu kwenye kipindi cha maisha yako, ina maana hiko kinakuwa ni kipindi cha changamoto katika maisha yako. Watu ambao katika mstari wao wa maisha kuna fundo katikati ya mstari, hii ina maana kwamba wakifika umri wa kati watakutana na changamoto kubwa sana ambazo zitabadilisha maisha yao. Watakutana na vikwazo vingi sana kipindi hicho cha umri wa kati, na hapa ni kuanzia miaka 30 mpaka miaka 40. Ikifika kipindi hiki kinakuwa ni kipindi kigumu sana, lakini ili fundo likipita maisha yatarudi kama kawaida na utaendelea kwenye maisha yako kama kawaida. Leo hii tuishie hapa. Msisahau kusubscribe channel hii ili kupata posti zangu zijayo, kwani yajayo yanafurahisha. Asanteni.